E bana, kila mtu anafahamu kwamba siku ya leo ambayo ni siku ya tarehe 15 March 2022 ni siku ambayo Harmonize anakamilisha miaka 28 na leo ndiyo siku ambayo anasherehekea birthday yake. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, Rajabu Abdul Kahali, wengi tukimfahamu kama Harmonize, Konde Mabeo, Konde Boy, wengine wakipenda kumuita Bakhresa, pia ni moja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Alizaliwa siku ya tarehe 15 Machi mwaka 1994 mpaka this time around anakamilisha miaka 28. Ndani ya birthday yake kuna vitu vingi ambavyo ameweza kuvifanya yeye mwenyewe, lakini vitu vingine ameweza kufanyiwa na mpenzi wake ambaye ana asili ya Malaysia, anafahamika kama BRIANA, ambaye this time around ameweka kambi yake South Africa kwa shughuli za kikazi. As you know kwamba BRIANA ni model, lakini pia ni socialite na anafanya pia special appearance. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kabla sijaweza kusogeza na mambo yote the way ambavyo yana happen. Mtu mzima BRIANA kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kumwagia sifa mtu mzima Harmonize Harmonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahali all the way from Mtwara, Tanzania, na ameposti picha ambayo inawaonesha wakiwa wote pamoja na Harmonize ambaye ndiye mpenzi wake. Kaandika happy birthday to my Harmonize, the only person who drives me crazy in this world, but you have me laughing and dancing at the same time. Love always. Akawa ameweka Bri, afa akawa ameweka emoji za love. Hiyo ndiyo post ambayo ameiposti mtu mzima BRIANA akiwa ameposti post ambayo inaonyesha picha akiwa na mpenzi wake ambaye ni Harmonize, akawa ameisindikiza na caption hiyo ambayo nimeweza kukusogeza nayo. Baada ya kuwa ameposti hivyo, watu wengi wameweza kupita kwenye ukurasa wa BRIANA na kuweza kumdropshia comment zake, na as you know BRIANA afahamu Kiswahili, lakini kinamna fulani hivi comments zimekuwa nyingi ni za Kiswahili kupitia katika ukurasa wa mtu mzima BRIANA. Huyu mmoja akasema king and queen of the world, huyu kasema so cute, huyu kasema this is the cutest thing, huyu kasema my favorite celebrity couple hands down, anafahamika kama Miss D. Huyu mwingine kasema my birthday twin Konde. Huyu mwingine kasema birthday kwa Konde. Huyu mwingine anafahamika kama Bia Mungu Nene kasema Harmonize I love you, kaweka emoji za love, alafu kamweka BRIANA kaweka emoji za love pia. Huyu kasema happy birthday to one with BRIANA. Huyu kasema Wizo. Huyu kasema happy birthday. Huyu kasema happy birthday my brother Konde. Huyu kasema happy birthday to him, kaweka emoji za love, anafahamika kama Dola Mkabil. Huyu mwingine kasema the second last slide bana. Huyu mwingine kasema congrats big, afaka wamemtag mtu mzima Harmonize. Hizo ndizo baadhi ya comment ambazo zimedropishwa kupitia kwenye ukurasa wa mtu mzima BRIANA, ambapo amemposti mtu mzima Harmonize. Tunafahamu Harmonize ni birthday yake ya 28, as I told you before, ni mmoja kati ya watu ambao hajataka kufanya birthday party. As you know kwamba ametoka kufanya kitu ambacho kinafahamika kama Festival Carnival ambayo ilifanyika maeneo ya Tabata shule siku ya tarehe 4 mpaka tarehe 5. Ni moja kati ya carnival ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa kutokana kwamba wasanii wengi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania walipata nafasi ya kuweza kuperform, na wazungumzia wasanii kama Sat B, wasanii kama akina Otile Brown, Otile Breeze, ni wasanii ambao waliweza kutinga ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini wasanii kama Skales all the way from Nigeria pia ni moja kati ya wasanii ambao walitajwa kuhudhuria tamasha hilo. Lakini pia inabidi ufahamu wasanii wengi Roberto wa Malula na wasanii wengine pia walikuwa wamepata nafasi ya kuweza kuperform katika tamasha hilo. Kwa hiyo Harmonize huenda this time round ameamua birthday yake aweze kuisherehekea kitofauti kabisa, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ndani ya career yake ya kimuziki mtu mzima Harmonize alishabahatika kufanya kazi na msanii kama Billnass, wengi tukimfahamu kama William Nicholas Limo, ambaye alizaliwa tarehe 11 Aprili mwaka 1993 katika eneo ambalo linafahamika kama Tanga, Tanzania, akiwa ni rapa ambaye amepata umaarufu mkubwa toka mwaka 2014 akiwa chini ya lebo ya LFLG Living Fast Living Good ya mtu mzima Mchafu Chakoma. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya wasanii ambao wana take over. Alishawahi kufanya kazi na Harmonize, lakini Harmonize pia amebahatika kufanya kazi na Diamond Platnumz, wengi tukimfahamu kama Nasibu Abdul Juma Isaac, ambaye alizaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1989 akiwa na mafanikio makubwa ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Pia amefanya kazi na Mr. Eazi, wengi tukimfahamu kama Oluwatosin Ajibade, ambaye alizaliwa tarehe 19 Julai mwaka 1991 katika eneo ambalo linafahamika kama Port Harcourt huko Nigeria. Harmonize pia amefanya kazi na Eddy Kenzo, wengi tukimfahamu kama Idrisa Msuza, mmoja kati ya wasanii ambaye amezaliwa tarehe 25 Disemba 1989 katika eneo ambalo linafahamika kama Masaka, Uganda. Lakini pia mtu mzima Harmonize amefanya kazi na Burna Boy, wengi tukimfahamu kama Damini Ebunoluwa Ogulu aliyezaliwa tarehe 2 Julai mwaka 1991. Harmonize pia alishafanya kazi na Yemi Eberechi Alade, wengi tukimfahamu kama Yemi Alade ambaye amezaliwa tarehe 13 Machi mwaka 1989. Harmonize pia amefanya kazi na kundi la Morgan Heritage ambalo ni kundi kutokea Jamaica, kundi ambalo lilikuwa formed toka mwaka 1994. Harmonize pia amefanya kazi na mwanadada Faustina Charles Mfinanga, wengi tukifahamu kama Nandy ambaye amezaliwa Novemba 19 mwaka 1992. Lakini pia amefanya kazi na Rayvanny ambaye amezaliwa tarehe 22 Agosti mwaka 1993, wengi tukimfahamu kama Raymond Mwakyusa, Raymond Shabani Mwakyusa, CEO wa record label ya Next Level Music, lakini pia yuko signed chini ya record label ya WCB Wasafi. Harmonize pia amefanya kazi na mtu mzima Faz ambaye anafahamika kama Florin Falana aliyezaliwa Oktoba 27 mwaka 1990 katika eneo ambalo linafahamika kama Lagos huko Nigeria. Amefanya kazi na Fino, mtu mzima Harmonize ambaye anafahamika kama Chibuza Nelson Azubuike ambaye alizaliwa tarehe 9 Oktoba mwaka 1986 pia. Harmonize pia amepata nafasi ya kufanya na kazi na producer ambaye anafahamika kama S2Kizzy, wengi tukimfahamu kama Salmin Kasim Mahengo ambaye alizaliwa tarehe 9 Mei mwaka 1995. Jina jingine anaitwa Zombie pia. Lakini aliwahi kufanya kazi pia na Rich Mavoko ambaye wengi tunamfahamu kama Richard Martin Rusinga ambaye alizaliwa tarehe 26 Oktoba mwaka 1990. Hao ndio wasanii ambao tayari wameshabahatika kufanya kazi, ni baadhi tu ya wasanii ambao wameshabahatika kufanya kazi na mtu mzima Rajabu Abdulkaar all the way from Mtwara, Tanzania, na leo anasherehekea birthday yake ya 28. Ni kitu cha kubidi kupongezwa kutokana kwamba watu wengi birthday zao wamekuwa hawawezi kuzienjoy, lakini yeye anaenjoy birthday yake 28 na tayari akiwa na mafanikio makubwa ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, huku akiwa amebahatika kutoa extended playlist moja ambayo ilifahamika kama Afro Bongo. Lakini pia anazo album mbili ndani ya career yake ya kimuziki toka jiunge na record label WCB Wasafi toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2019, na album yake ya kwanza aliachia akiwa chini ya record label WCB Wasafi. I mean, baada ya kuondoka kwenye record label WCB Wasafi ni album ambayo inafahamika kama Afro East, lakini pia aliachia album ya pili ambayo inafahamika kama High School. Ni tunasubiria huenda mwaka wake akaachia album nyingine ambayo inafahamika kama Arizona. Unaweza kuona the way ambapo ni moja kati ya wasanii ambao wanazidi kutake over this time around ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kama ambazo zinastahili kufanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania utakuwa ukiweza kuzi access. I got no more words but I can say I do say thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.